Mtu anayedaiwa funga, sheria yake ni kwamba anatakiwa atakapokuwa tu amepata fursa ya kuweza kufunga, kama alikuwa na dharura imeondoka ile dharura ya aina yote ile, anatakiwa azirudishe zile anazodaiwa. Lakini ikiwa dharura yake imeendelea, kwa mfano ni mgonjwa ameendelea mpaka Ramadhani nyingine ndo imemkuta, basi ikiwa bado dharura inaendelea, ataendelea na dharura mpaka atakapopata nafuu au atakapokata tamaa kuwa dharura hii sasa haiwezi kuondoka tena, atatoa fidia. Akiwa bado ana matumaini itaondoka, asubiri mpaka itakapoondoka. Akishakuwa hana tena matumaini, kwa mfano daktari kamwambia huu ushakuwa ulemavu kwako, si ugonjwa, utaendelea maisha yako yote, sasa badala yake atatoa nini? Fidia, kama anaweza. Kama hawezi atasameheka. Lakini ikiwa amefanya uzembe mwenyewe mpaka Ramadhani nyingine imeingia, pana tatizo. Ana nitafunga, nitafunga, nitafunga mpaka Ramadhani hiyo hapo mbele yake, hilo litakuwa ni tatizo kubwa sana, lakini bado atakuwa anadaiwa kwa sababu amechelewesha. Na ndio maana tukasema mwezi wa Shaabani ni mwezi wa maandalizi kwa ajili ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hivyo mtu ana viraka viraka vyake aanze kuziba sasa hivi, isije kamwingilia Ramadhani naye bado ana nini? Ana viraka huku, hajafanyaje? Hajaziba.